Mheshimiwa John Heche kwa ukubwa kabisa kutokea East Africa Radio. Endelea kutuma maoni yako. Mheshimiwa Heche, habari?
Salama.
Tunasikika vizuri kabisa kutokea East Africa Radio hapa 88.1 Dar es Salaam. Bila shaka unaofahamu mgogoro ambao tayari unaendelea kwa miaka 15 iliyopita kama alivyozungumza mbunge wa eneo ambalo pia nawe umepaswa uliwahi kuwa mbunge wa eneo hilo kwa miaka 15 iliyopita, kulikuwa kuna mgogoro ambao jana umemliza Mwita Waitara. Nini hasa kiini cha jambo hilo na kwa nini haukutatulika kwa miaka 15?
Kwanza sio kweli kwamba mgogoro una miaka 15, kwamba ni mgogoro wa muda mrefu.
Ndio?
Ni kweli kwamba tuna mgogoro wa mipaka kati ya hifadhi ya Serengeti na wananchi wa kata karibia nne ambazo zinapakana na ule mpaka,
Mm.
kata ya Goronga, kata ya Nyanungu na kata ya Kwihancha, kwenye vijiji vya Karakatonga, kwenye vijiji vya Kegonga, Nyandage na Mangucha.
Mm. Mm.
Tuna mgogoro kwa sababu watu wa TANAPA wamekuwa wakiexpand mipaka yao kinyume cha utaratibu wa government notice 230 ya mwaka 68.
Mm.
Huo ndio umekuwa mgogoro pale, na kama unakumbuka mwaka 2018 nilitable hilo swala bungeni. Kulikuwa kumeshaanza kuwekwa hivyo vigingi, hizo beacons za kuonesha hiyo mipaka mipya, na nilipotable hilo swala tukaenda na Waziri Kigwangalla pale na watu wa maliasili, na serikali ikaliona na ikasema inalifanyia utatuzi.
Mm.
Sasa ubaya ni kwamba kuna watu, huyo bwana huyo Waitara amekuwa hili swala wanataka kulichukulia politically. Ni kwamba Waitara amekuwa kwenye vikao vya RCC ambavyo yeye ni mjumbe na alihusika kupitisha hiyo mipaka.
Mm.
Sasa baada ya haya masuala ku backfire, yani wananchi kuelewa kwamba ardhi yao inaanza kuchukuliwa, ndio anarudi kwa mlango wa nyuma, sasa anaenda kulia, na ukimwangalia anacholilia ni basically analilia kwa sababu anaona hali iliyopo na hawezi kushinda ubunge, analia kwa tumbo lake. Ni mtu ambaye wewe unajua alipokuwa Chadema aliona tena Chadema kuna anaweza kupoteza ubunge katika mazingira yaliyoko 2020, akaruka akaenda huko. Sasa kule alikoenda napo hali inakuwa mbaya, anachanganyikiwa. Kwa hiyo analia tu, kwa sababu kwa nini nasema analilia tumbo lake na nafikiri ubunge ni kazi yake. Kama alikuwa anataka kufanya kazi ya wananchi, mkuu wa mkoa ameenda pale mara mbili. Yeye kama kiongozi wa wananchi, kama mbunge, kama mwakilishi, alipaswa kuwa pale na mkuu wa mkoa, aseme hayo anayosema mbele ya mkuu wa mkoa. Sasa kujifungia kwenye chumba unayafanya maigizo ya press conference, mimi hilo jambo sikubaliani nalo. That's not the way to go. Hii sio njia ya kutetea wananchi. Njia ya kutetea wananchi ni kuwa pale kwenye eneo la tukio wakati mkuu wa mkoa akiwa pale, na unatebo kwamba sisi msimamo wetu kama wananchi wa Tarime ni moja mbili, hili linalotaka kufanyika sio halali na sisi hatuliungi mkono, mbele ya mkuu wa mkoa, mbele ya viongozi wa serikali.
Mm.
Kuja unajificha wewe mwenyewe, unatafuta sympathy, unatafuta huruma, wakati huo umepiga vitu mchana, unakuwa emotional. Hiyo sio sawa, huo sio uwakilishi.
Mm.
Sikubaliani na kile kilichofanyika, lakini ni kweli kwamba tuna madai na ni madai ya msingi na sisi tutaendelea kuyapigania
Mm. Asante mheshimiwa.
madai ya msingi na yako based on government notice ambayo ni namba 230 aliyoisaini Mwalimu Nyerere mwenyewe mwaka 68.
Mm.
Wananchi wanapopinga yale maeneo kuwa expanded kuja kwenye kijiji, they are right, wana haki hiyo, na mimi naunga mkono na mimi nitaendelea kuwapigania na kuwasemea pia, kwa sababu ni jambo ambalo tumelifanya kwa mafanikio makubwa. Na mind you, wakati sisi tukiwepo pale, hayo mambo yalishindikana kwa sababu sisi we argue Based on sheria, based on taarifa tulizonazo ambazo ni za kiserikali. Kwa hiyo we don't run away na kujificha na kulia kwenye press conference. Sisi we face the consequences. Unapo face consequence ni rahisi kutatua hayo maswala. Kwa hiyo ulichoona jana ni maigizo ya tu, na sisi Wakurya huwa hatulii bana. Sisi Wakurya hatulii kabisa. Sisi ni aibu Wakurya bana, yule bana ametuaibisha kwa kwenda kulia kwenye public, na alipaswa kusimama mbele ya mkuu wa mkoa akamkatalia. Sasa wewe unamkimbia mkuu wa mkoa alafu unakuja unajificha. Wakurya ni watu shupavu, wewe unajua wamekuwa kwenye majeshi, wameitetea hii nchi. Sasa leo unatuaibisha kabisa, mkoa wa Mara umeaibika, Tarime ametuaibisha kwa kile kilio alichokuwa anafanya, anajificha uvunguni analia.
Asante sana. Tukushukuru sana Mheshimiwa John Heche kwa hiki ambacho umejaribu kutufafanulia na sisi tumefahamu kwa uchache wake.
Asante sana.
Asante sana, tukutakia asubuhi njema.
Shukrani.
Haya.
Sio kusikia hiyo.
Haya, Mheshimiwa John Heche, tuliruhusiwa naye mwenyewe Waitara tutafute ukweli.
Ah, upe mimi sasa hivi utani.
Alisema tutafute ukweli.
Akalia tena.
Kwa hiyo ukweli ndio huo Mheshimiwa Heche, na kwa maana ya kwamba ameadmit kwamba tatizo lipo tangu
Sasa huu ukweli na yeye sio hata tutafute watu wetu.
Akasema sio miaka 15.
serikali, yes, zaidi tangu enzi za uhuru huko kuna changamoto hiyo bado ipo.
Sawa.
Haya, sawa.
Tusinukuu chochote, wamesema wenyewe.
Tuachie.
Wenyewe kwa hiyo msiingilie huko wanali.
Huku analia, huku aibu.
Sawa bana. Ni wakati tunafanya hayo niwape taarifa njema sana kutoka Azam, ambapo bana kwa sasa unaweza kupata kisimbuzi cha Azam na ukafurahia huduma za Azam popote pale ulipo.
Tupitishe.
Karibu utembelee maduka yetu ya Azam TV ili ujipatie huduma mbalimbali kama kununua kisimbuzi cha dishi kwa 160,000 ambacho ndani yake unapata kifurushi cha 23,000 kwa mwezi mzima bure, au kisimbuzi cha antena ambacho unapata kwa 79,000 kama unanunua kisimbuzi na antena, yani full kit, au 59,000 kama unanunua kisimbuzi bila antena. Pia huduma ya Camcard unapata kwa 145,000, au unapata huduma ya application yetu ya Azam TV Max, burudani kiganjani kwako popote pale ulipo. Sasa karibu kwenye duka la Kariakoo kwenye makutano ya barabara ya Uhuru na Livingstone, lakini pia karibu kwenye duka la Mbezi Beach, Mbezi ya chini kwa Zena, jengo la JDM Plaza. Lakini pia kwa wakazi wa Mwenge ni hapo karibu na mataa ya ITV. Lakini pia Gongo la Mboto ni kituo cha Mzambarauni. Kwa wakazi wa Manzese huduma hizi unazipata kwenye kituo cha Baharesa pale. Lakini pia kwa wenzangu wa Arusha, jengo la Summit Center, barabara ya Sokoine. Mwanza ni barabara ya Rwagasore. Lakini pia Mwanza ni unaweza kupata pia barabara ya Buzuruga. Kwa mikoa ambayo hatujafungua maduka bado, unaweza kukaribia.